Hamasa ya leo.
Kuna wakati unaweza ukaingia kwenye chumba chako, kwenye nyumba yako, sehemu unayoishi au kwenye ofisi yako, na ukakuta vitu viko shagala bagala. Yaani vitu vimekaa havieleweki, vitu vimekaa sehemu ambazo havistahili kuwepo, vitu vimevurugika, chumba kimevurugika, ofisi imevurugika. Moja kwa moja kwanza utakuwa frustrated somehow, unakuwa bored, unajisikia vibaya kuhusiana na kile kitu, na moja kwa moja utajikuta unaanza kufikiria jinsi gani sasa hapo uanze kurekebisha. Kinachofuata utapiga moyo konde na kuamua okay, no sweat. Unaweka kama ni briefcase, kama ni begi au kama hivi hivi, basi unaingia mzigoni moja kwa moja kwenda kuanza nini? Kupanga, kukirekebisha chumba, kuweka sawa sawa, iwe ni ofisi au ni nini. Nitatumia neno kurekebisha kwa vyote. Utatumia nguvu, utatumia akili, utatoka jasho, na kuna muda unaweza hata kuumia kwa kusogeza hiki na kile, kuhakikisha kwamba muonekano unakaa katika vile ambavyo wewe unataka pakae au paonekane, ili paweze kukuletea hata utulivu wa fikra, peace of mind. Sasa katika vitu nilivyojifunza na nimekuwa nikistruggle kuvielewa ni jinsi gani mwanadamu anaweza kaelewa somo fulani. Nimegundua kwamba mwanadamu anaelewa zaidi kwa mifano. Chukua huo mfano alafu ulete katika maisha yetu ya kawaida. Yani huo ndio mfano wa maisha yetu jinsi yalivyo. Maisha yetu sio kwamba yako perfect, sio kwamba mara zote unakuta tu yamenyooka, kila kitu kinakwenda vizuri, hakuna kitu ambacho kimeharibika, lakini mara nyingi sana maisha yetu yanakuwa kuna vitu vinakuwa haviendi sawa sawa. Kwa sababu sisi tuko darasani, tuko shuleni, maisha ni shule, maisha ni kujifunza. Ina maana kila siku mtu lazima uwe tayari kutatua changamoto fulani, na utakapojenga tabia hii thabiti ukawa kweli wewe ni mtu wa kutatua matatizo mbalimbali, ndivyo ambavyo unaweza hata kuattract, unaweza kuyavutia mafanikio, kwa sababu mafanikio yanataka watu wanaotatua matatizo. Ukitaja tajiri yoyote yule, utaona nyuma ya biashara anayofanya au nyuma ya kile anachokifanya kinatatua tatizo fulani kwenye jamii, tena katika level kubwa sana. Sasa mara nyingi tunapopata matatizo yetu kwenye maisha, iwe tunapoyumba, iwe kiuchumi, iwe tunapata tatizo kimahusiano, iwe kwenye kazi au maisha tu kwa ujumla, mara nyingi huwa tunaamua kuingia shimoni, yani tunaamua kuacha hilo tatizo. Kwa mfano wake, hebu fikiria hiyo nyumba, hiyo ofisi au hicho chumba ambacho kimekaa ovyo ovyo. Kama ungeamua kukiacha tu, utafika muda hata kinaweza kaanza kunuka, wadudu, funza wakaanza kutokea. Lakini kwa sababu kuna matokeo ya haraka kwamba usipofanya kitu fulani patazidi kuharibika, kwa unakuta mtu unaamua kufanya ili paonekane vizuri, na pia labda unaweza kupata wageni ili wakija upate a good impression, waone wow, the place is looking cool, hapa pamekaa sawa sawa. Lakini tabia yako ni ile hasa unapokuwa peke yako. Nini unafanya kuhusiana na circumstance yako? Nini unafanya kuhusiana na maisha yako? Na ndio wewe mwenyewe, yani ukipiga jicho hivi unaona kabisa sasa hivi nyumba imeharibika. Lakini siongelee nyumba hiyo, naongelea nyumba yako wewe kichwani mwako upstairs, kwamba kuna kitu kama hakiko sawa sawa, unajua kabisa. Lakini mara ngapi umeangalia na ukaona kwamba nyumba iko sawa, inatakiwa kurekebishwa, na ukaendelea tu kulala, ukaendelea tu kupuuzia, kwamba ukaendelea kutia tu visingizio, labda kwa sababu sina kazi. Mimi sina kazi sasa hizi bwana, mimi ningekuwa na kazi sasa hizi hapa ningekuwa nanyoosha nguo natokea vizuri, lakini sasa no. Kila unapoona maisha yako yamekaa vibaya, unahitaji kurekebisha kitu fulani, na wakati mwingine kumbe unavyorekebisha ndivyo ambavyo solution inatokea somewhere along the line. Usiache kufanya kitu kwa sababu tu hauoni solution. Vitu vingi sana viko hivyo kwamba tatizo linajitokeza, lakini ukitazama unaona hauoni dalili za kuwa na solution, basi unaamua kuliacha kama lilivyo. No, sometimes when you are ready things will happen, but you have to show the readiness. Lazima uoneshe kwanza ule utayari. When a student is ready, the teacher will show up. Kwa hiyo huenda ukionyesha tu tayari, wanatokea kukusaidia, au tayari njia inaanza kufunguka, yani panaanza kueleweka kila kitu. Kwa hiyo ujumbe wa leo unaotakiwa kuondoka nao ni kwamba you need to start working for yourself. You need to start changing your life because it's you and you only. It's your responsibility to change your life. Ni jukumu lako kubadili maisha yako. Hakuna jirani atakuja kukurekebishia sebule yako. Wewe mwenyewe the same way, shughulikia vitu vinavyoendelea upstairs. Each one teach one.